Zangu mikwaju yako ni mingi kusema za kweli. Tukiipiga hapa inakuwa kivumbi, ama kwa hakika playlist yako pia iko vizuri kaka. Karibu sana Planet Bongo.
Nashukuru sana.
Tuko vizuri?
Sana alhamdulillah.
Hivi kwa nini ulisema kula lazima kuoga hiari?
Mi napenda kula. Na ukifuatilia kweli kula lazima kuoga hiari, kwa sababu unaweza ukakata wiki haujaoga, hata mwezi haujaoga na hakuna shida yoyote, lakini usipokula wiki mbili shughuli yake utaiona, hata siku mbili tu tatu shughuli utaiona. Kwa kula lazima kuoga hiari.
Bana.
Alright. Kupendeza ni lazima au ni hiari?
Akupendeza ni lazima.
Okay.
Kupendeza ni lazima, sio hiari. Kwa sababu hakuna mtu ambaye apendezi. Kila mtu anapendeza kulingana na mfuko wake.
Alright. So it's a must thing. Ni kitu cha lazima kabisa.
Ni lazima kabisa, kwa sababu hawezi kuwa mchafu kama hela ipo.
Si ndio? Ambao lakini mbona matajiri wanaonekanaga kama wanasemaga ujue sisi tunaopendeza ndio tunaonekana maskini.
Simple yani.
Hapana, mwingine huruka yake tu ajui kuvaa. Na mwingine hata akivaa nguo za milioni 800 apendezi wala havutii.
Bana.
Kwa hiyo sio kila nguo, sio kila mwili unakubali nguo, na ndio maana umeona hata wasanii wengi wanajipimp sana. Wanatumia nguvu kubwa sana, lakini ukitazama video yangu mimi kaangalie, hakuna mtu wa kumvisha H Baba, nimevaa mwenyewe. Kwa hiyo yani hapo tu unaanza kuangalia tu kwamba kuna mwili unavaa nguo inakubali. Kuna mtu ngoma inagoma kabisa.
Si ndio? Bana, kupitia East Africa TV sasa hivi pale, kama utakuwa karibu na TV yako hapa, kuna jambo linaendelea pale la kampeni za mgombea urais CCM akiwa pande za Mbeya mjini pale, washikaji zangu. So kwenye TV yako pale yuko bwana Exaudi Mtei pale akizungumza mambo mengi mengi pale na baadhi ya washikaji zetu, au vipi washikaji zangu? So unaweza kupigia jicho pia pale sasa hivi kupitia tinga nambari 1 kwa vijana, lakini sisi tuwakumbushe kwamba kishindo cha kijani kinapigika pale kipande cha Mbeya mjini sasa hivi washikaji zangu. Na bila iana, bila shaka yote nadhani unaweza kuwaeleza vizuri.
Mita airport. Mita ya airport ya zamani pale.
Ala.
Ndo kishindo kinapigika pale. Kama ulikuwa hujui ni kwamba tangu tuzindue kampeni ama tangu washikaji zetu wa CCM wazindue kampeni tarehe 28, vishindo vya kijani vinaendelea.
Ndio.
Jana niliona wamepita Tunduma, wamepokelewa poa sana.
So poa.
Wakapita za Umbalizi pale, imekuwa super. Umeona asubuhi ya leo, lakini this time around wako airport ya zamani.
Ala.
Mbeya pale airport ya zamani. Oya kinawaka ni hatari.
Sema kuna shazi naona hapo kwenye TV sasa hivi hapa.
Shazi lipo la kutosha. Mpaka Rayvanny kasema, yani akiwa Mbeya ana enjoy maisha vipi? Lile shazi limempokea poa.
Yuko nyumbani.
Yupo naye kwenye kishindo cha kijani pale Green City.
Bana.
Sasa kishindo cha kijani Green City.
Sema nimepata za chini chini, unaambiwa sasa hivi hiyo Green City hiyo mama uambii kitu kwa kitu ambacho amekifanya Dr.
Vitu vinajipa.
Tulia Ackson hapo mjini Mbeya. Unaambiwa ni kwanza, si unaona kwa mtu ambaye anatazama East Africa TV atakuwa anaelewa JR anazungumzia nini. Unaambiwa ni hapo Mbeya sasa hivi. Mimi nimechana na wanao walivyokuja kutoka kumiza maangamizi hapo. Ndo akanambia sasa hivi yani hapo Mbeya mama anasubiriwa kama kesho. Kafanya vitu ambavyo wana Mbeya walikuwa wanavisubiri miaka yote wamevipata. Kwa hiyo yani hapa ni kama chama kinaenda kupokea shukurani. Unajua kuna kwenda kutangaza sera na unaenda kusema utafanya nini baada ya kwamba umeshatimiza baadhi ya mambo.
Si ndio? Bana, H Baba huyu hapa. Bwana mzee wangu, one more time, karibu sana kupitia Planet Bongo. Rock City Mwanza sasa hivi pale wanatusikiza kupitia 92.1, na kwa upande wako wewe umekuwa ni brother ambaye unawakilisha sana kipande cha Mwanza. Yaani mtu akitajwa tu H Baba, mwanetu wa Mwanza. Amepita hapa bio pia tumemwambia H Baba anakuja akasema mwenye Mwanza yake, mzee wa Mwanza. Yaani unajua, yani hivyo, yani umekuwa ni icon ya Mwanza. Kwa matendo ambayo unayafanya, kwa the way ambavyo unafanya mitandaoni kuonekana labda ni chawa fulani, the way ambavyo unaonekana kwamba Diamond Platnumz amekupa viatu hivi unazunguka navyo kila sehemu, unatengeneza imagination ya watu kuamini kwamba watu wa Mwanza wote kumbe ndo shughuli zao ndo wapogo hivi watu wa Mwanza, kwa sababu kuna time mlikuwa mnaaminika sana kule, sasa wanatokea Wasukuma, wakaonekana Wasukuma fulani hivi waga ni wakaksi, yani Msukuma gani anapewa viatu na kuja kujitangaza mitandaoni.
Hilo neno.
Wewe Mwanza yako imekuwa ya tofauti sasa hivi.
Unajua msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mtu akikusupport onyesha, usijifiche. Na ndio maana umeona inakuja kuwapa shida sana vijana wengi, hawataki ku appreciate kile kitu ambacho mtu kajitoa kwa sababu yako wewe. Inaleta utata. Mimi kama mtu kanisupport huwa sijifichi. Mnanijua wote, mimi sijifichi. Hata kipindi niko na Harmonize mliniona kabisa. Yaani mimi huwa sijifichi. Mimi sio wale fake fake wale machawa wenu ambao sasa hawajielewi, mimi siko hivyo. Mimi mtu ambaye nimenyooka, na Mwanza inaniamini kwa sababu inajua akili yangu jinsi ilivyo. Unajua kukabidhiwa jiji kama lile ni ngumu, sababu Mwanza ile ni kanda na kanda ziwa ina watu wengi sana. Huwezi kukabidhiwa. Alafu mimi nimekabidhiwa kwa kusimikwa kabisa kichifu.
Kitemi. Nimesimikwa kabisa na wazee.
Ndio.
Sio juu juu, yani kama jinsi sijui unavyosikia wewe watu wanazungumza. Mimi nimesimikwa na wazee. Wewe unasikia Gambosh, unajua kufika Gambosh. Mimi nimefika Gambosh kwa sababu ya kusimikwa na wazee.
Gambushi najua mimi ambao usiku New York mchana Bushi.
Hiyo unaijua wewe. Yes, mimi nimefika kabisa pale, ndio maana unaona mtu anayepambana na H Baba huwa mimi namuonea huruma. Kwa hiyo Mwanza inamwamini H Baba. Hivi viatu nimepewa na Diamond Platnumz Simba, nimekuja navyo kwa sababu huu ni ushahidi tosha wa kuwafundisha wadogo zetu, ukisaidiwa sema asante.
Okay.
Kwa hiyo wewe umesaidiwa kupewa viatu, nashukuru.
Nimepewa viatu, nimeshutia video yangu ya Kompa, nimepewa gari Bentley, nilikaa nao wiki nzima na nimeshutia kwenye video ya Kompa. Juzi nimeenda, nimepewa simu. Hivi wewe kweli,
Lete nione.
Sawa sawa.
Lete simu.
Ye Diamond yeye anakupa hivyo vitu kwa sababu gani?
hebu angalia. Hiyo ndio nilikuwa natumia mimi.
Ah, hiyo ndio wanatumia.
Bana, hebu tafadhali, hii ndo simu ambayo H Baba alikuwa anaitumia kabla ya kukabidhiwa simu na Diamond Platnumz.
Alokupa iko wapi?
Kwa hiyo
Amenipa iPhone 16 Pro Max 1 terabyte.
lete kwanza, lete. Kwa hiyo wewe ulimuonesha Mondi kwamba bana, sikiliza, hii ndo simu yangu ambayo natumia mkubwa, tunafanyaje au ilikuwaje?
No, aliniambia nikiingia trending kuna zawadi. Yaani wimbo ukiingia
Trending.
Ah, wimbo wako wewe.
Kwa hiyo amekupa lini?
wimbo wangu mimi. Hii kanipa juzi. Leo ni
Juzi. Baada ya kuingia trending.
Kwa hiyo Diamond yeye anakupa simu, anakupa viatu, anakupa gari, anakushutia video.
baada ya kuingia.
Wewe kama nani yake sasa?
Analipa fadhila kwa kaka zake, sio mimi tu. Kaka zake wengi, kuna wengine huwa hawapendi kusema. Mimi napenda kuwa mwazi sababu haya maisha yana leo na kesho.
Fadhila gani ambazo wewe Diamond umewahi kumfanyia?
Kwa maana kwamba kuna wengine wanafadhiliwa kama hivyo lakini hawasemi.
Yep. Hawasemi. Sasa yes, mimi nasema kwa sababu na wengine wajifunze kusema si aibu.
Ila wewe ndio mama utoke useme.
Kusema si kujizalilisha, wala kusema mpe mtu maua yake kipindi ambacho yupo, hata mimi nikiwepo pia.
Lakini wewe ulikuwa ukimsema, kwa hiyo fadhila unasema anazirejesha kwako ni fadhila gani?
Alright.
Yani mimi na yeye, unajua kuna kitu watu washindwa kuelewa, kupishana kupo. Kupishana kupo. Lakini leo mimi nafanya naye kazi, amenisupport kwenye kazi mpya, nimerudi kuwa H Baba, achana na ule H Baba ambaye hapo katikati watu kwa H Baba anapiga makelele anafanya nini? Ukisikiliza Kompa unaelewa sasa kuna watu wamesimama na H Baba. Ndio maana mimi nikasema hivi, kwa nini nijifiche? Kwa nini nisiseme asante Diamond? Kwa nini sasa nisiseme asante Mocco Genius?
Wewe huoni kama unapitiliza, yani kwa
Fadhila gani kalipa?
Hapana.
unavyofanya huoni kama upo unapitiliza?
Hapana, licha hata mimi nilisaidia watu wengi sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wamesaidia watu wengi sana. Na top 10, top 100 za kuanzia 2015 kurudi nyuma. Top 100.
Ndio.
Ngoma nyingi hit song zilikuwa zinamhusu H Baba. Wewe unajua hilo?
Kivipi yani? Zilikuwa zinakuhusu kivipi mzee?
Mimi ndio nilikuwa naandika, mimi ndio nilikuwa na arrange, mimi ndio nilikuwa naandaa. Ushaelewa?
Kama ngoma ipi kubwa?
Nyingi, nyingi sana.
Tutajie tano tu.
Kama mimi hapana, wao hawakusema, mimi siwasemei.
Tano tu.
Lakini siku akija mtu yote, kuna siku, kwa sababu sasa leo nimeongea hivi, watakuja kuzungumza wenyewe. Brother, nakwambia kabisa hivi, watakuja kuzungumza wenyewe kwa sababu mimi sipendi kumzungumzia mtu ambaye yeye hakutaka kusema. Umeona mimi? Mimi nimekuja kusema. Wao hawataki kusema.
Umepewa viatu na simu.
Msukuma ni mtu ambaye, hii Rich ajue, Msukuma ni mtu ambaye hajifichi kwenye upendo. Hajifichi. Hajui kuvunga Msukuma. Sisi hata ukija Mwanza, hata uwe una hata 100, utakula, utalala, utaishi.
Furaha yako wewe labda ya kuwa front hivyo ni kwa sababu labda ulikuwaga una chuki naye, kwa hiyo yeye ameamua kuonyesha upendo, ndio maana unakuwa unamuongelea hivyo kila muda, au furaha yako wewe ipo sehemu gani? Kwa sababu as a man to man, unajua ile kuna namna unamwona, mbona kama mkubwa kazi kama anapitiliza hivi, anaongeaje hizi mitikasi, unajua zile.
Yeah.
For what I know, nakumbuka kuna siku wakati Lavalava ametoa ngoma ya Tajiri, ulishawahi kulala chini, Lavalava apite juu yako.
Yeah. Yeah.
Kusema za kweli ulinidisappoint big time kakaangu, nisikudanganye tu, ulinikwaza kinoma kwa sababu nikaona kwa heshima ambayo uko nayo wewe kwenye game na the way ambavyo mimi nimekuwa nikikutazama back in the days, nimepiga mikwaju hapa ambayo umefanya na Pasha ni bebe, kuna mikwaju yako ya kitambo, kula lazima, kuoga hiari, we have respect for you.
Yeah.
Alafu nakuja kuona umelala eti Lavalava apite juu yako.
Yeah.
Kusema za kweli kwa ni disappointment moment kwangu mimi.
Sawa.
Nikasema brother, kwa nini unafanya hivi? Na ndio maana nikawaza Wasukuma sijawahi ona kama wana character hizo. Nikasema ndio wewe Usukuma wako wewe sasa hivi umekuwa wa aina gani kaka?
Okay. Watu hawataki kuonyesha tamaduni zetu. Unaona hizi hereni mimi navaa? Unaona kusuka? Mimi sijasuka sasa hivi, nimenyoa. Hii ni mila na desturi ya Msukuma.
Ndio.
Hatuigi.
Kunyoa au kusuka?
Nimesema sasa hivi mimi nimenyoa. Mimi nilikuwa nasuka. Kusuka sisi ni mila yetu kwenye tamaduni zetu.
Okay.
Ushaelewa? Kumruhusu mtu apite kwenye mgongo wako kimila.
Ulale chini hivi.
Ndio kimila. Yaani wewe unachozungumza hujakaa na wazee. Mnakwepa majukumu ya kukaa na wazee, hamtaki kujifunza.
Ala.
Mtu hiyo ni mila sehemu zote.
Hiyo ni mila za Mwanza au zote?
Mtu anapopita kwenye mgongo wako unamruhusu aende akawe mkubwa. Yaani wewe unatakiwa ulale chini. Kwa nini kiongozi anatandikiwaga kanga chini? Vitenge.
Kiongozi huyo.
Ndio asamini nani?
Wewe kiongozi?
Asamini nani? Wewe umesema mimi natoka wapi? Si Mwanza.
Mwanza.
Nimekwambia nimesimikwa kimila. Mimi ni kiongozi.
Hivi wewe ni kiongozi chifu, ni kiongozi gani?
Ushaelewa? Sasa
Kule Mwanza wewe ni kiongozi
Kwa Lavalava wewe uliona hajaenda.
muogope chief. Lavalava nilikuwa namruhusu aende kuwa mkubwa zaidi. Ushaelewa? Unapomruhusu, sasa mimi yule si mdogo wangu kabisa. Kwa nini sasa nifanye vile? Nilikuwa nampa baraka zangu za kumruhusu aende. Ni kama mzazi wako unapotaka kuondoka kwenda kutafuta maisha, anakuita, anakushika kichwa, anakuita, anakushika sikio. Kimila hizo ni kubwa sana. Sema nyinyi mnaruka mila. Ndio maana sasa hivi
Lakini ulalaji wako ule wa chini wewe ulikuwa ule sio wa kimila, ule ni wa vibe.
aya, sasa sawa. Mimi namuuliza Lichi, si mwanangu? Toka lini umeenda duka la madawa umekutana sasa na mzungu ananunua dawa? Maisha yako yote.
Abi kwa sababu ya mambo ya kiserikali, si unajua inabidi uende hospitali.
Kwenda duka la madawa. Yaani sasa tuseme tu kwenda pharmacy wewe kununua dawa. Ushakutana sasa na mzungu na ananunua dawa?
Sasa wakati huo wewe kwa upande wako wewe pale ulivolala chini vile umekubali urekodiwe, upostiwe, Lavalava apite juu ukiwa umelala chini.
Hivi lava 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 lava.
Yani safi sana.
Wewe kwako ilikuwa ni jambo la furaha.
Yani sana, kwa sababu nimemruhusu aende kuwa mkubwa.
Na alipita.
Alipita na nikamruhusu. Na Lavalava huyu hapa.
Baada ya pale mliongea nini?
Yeye alikuwa ajui. Mimi nilikuwa namsurprise mdogo wangu ajue kama sasa namruhusu, mimi ndo namruhusu kwenda.
Kama chifu.
Naam, kumbe jibu nalo.
Kama chief.
Kwa hapa sasa hivi
Kumbe jibu nalo.
Nataka
unaweza ukalala hapa mlangoni Febi apite akafanikiwe.
ili akafanikiwe.
Sasa kwenda kufanikiwa kuna maana moja. Lavalava ana deserve kwenda pale ambapo anapotakiwa kwenda. Leo nimekuja, mmenichezesha hapa, nimecheka, nimecheza, nimeenjoy. Kimila ile sisi pale nimeshakaribisha mizimu, nimekaribisha watu nyumbani.
Ndio nasema sasa kimila sasa hivi sasa hapa sisi kama Planet Bongo, Febi kwa namna tunavyomuona tunataka aende. Unaweza ukalala hapo chini apite.
Sasa leo sijanuia. Huwa natoka nimenuia kabisa.
Mpaka kunuia.
Huwa nanuia.
Okay.
Kuna Hamis na kuna H Baba. H Baba ndo msanii pekee ambaye ameweza kurudi mara 4 kwenye hili game.
Kapotea karudi, kapotea karudi.
Yes, juzi nilikuwa kwenye Friday Night Live, niliwaambia nimerudi mara 3 na narudi mara 4. Kuna watu walibisha. Kompa ilivyotoka, wote wamepiga simu.
Wanataka collab.
Wanapongeza.
Nini? Wanataka collabo na mimi? Kuimba na mimi milioni 50.
Kuimba na wewe?
Milioni 50. Yaani ni chorus tunakupigia milioni 50.
Na chorus na verse.
Huna, usinisumbue. Verse 100, unaweka 100, chorus na verse.
Milioni 100.
Milioni 100.
Sasa mtu akishakupa hiyo hela wewe in return anapata nini H Baba? Kwa sababu hiyo ndio hela ya project nzima hiyo kwa wasanii wetu wa viwango vya kati.
Mimi ndo msanii pekee ambaye sina kazi nyingi za kushirikishwa. Na sishirikishwi ovyo. Na sina remix ya ngoma yangu toka nimeanza muziki mpaka leo.
Kwenye message hapa kuna jamaa ametuma message anasema kwamba ukifika kwanza alitaka uimbe Bubu live, baadaye utafanya hivyo. Lakini jamaa akasema kwamba huyo jamaa angeacha uchawa tungemsupport hata kwenye mtandao wake tungeenda. Hatutamsupport hadi aache uchawa.
Mimi sitaki support ya mtu ambaye hajielewi. Kwa sababu
Kwani wewe ni chawa?
ndio yeye sasa ndio tumuulize. Hivi nikuulize kitu. Unaweza kumlazimisha baba yako mwizi?
Babako?
Kumlazimisha babako mwizi? Yaani.
Yani kuwa mwizi.
Kama sasa kuna mababa wengine wezi.
Sasa mimi naitwa H Baba, mimi ni baba. Usinilazimishe kuwa mwizi, sio tabia yangu.
Watu wanataka mashabiki zako wanataka uache uchawa.
Haya. Haya. Shabiki akupostie wewe wapi niliwahi kutangaza mimi, hiyo ndo tabia yangu. Wote si wanajisema, itafute hiyo clip nakupa milioni 10.
Uchawa.
Sasa hivi hapa nakupa.
Unasemaga wewe ni chawa Diamond lakini
Tafuta hiyo clip. Yaani unajua Richi, wewe unaongea kitu.
Richi tafute bwana milioni 10 mdogo wangu, kweli tunaikosa kwa sababu tu ya kuingia tu hapo kwenye mtandao kutafuta clip.
Wewe unaongea kitu. Wewe unaongea kitu kirahisi rahisi sana.
milioni 10 ipo kaka, umepewa viatu umetangaza 10 utanipa kweli?
Nakwambia hivi. Milioni 10 ipo kwa sababu sasa hivi akaunti inasoma vizuri baada ya goma kutoka la Kompa. Ipo hivi Richi.
Sasa kwa sababu kama milioni 10 ipo, ngoja tuende kulianza sala tatu la Planet Bongo wakati huo na kutafutia hiyo clip kabisa. Tukirudi hapa nina clip na milioni 10 yangu.
Haijawahi kutoka.